Tunakusifu Bwana kwa siku ya leo, kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kwa maisha yetu, kwa kuwa wewe ndiwe Mungu ambaye umetusaidia, Mungu ambaye uko pamoja nasi, uko Mungu katika maisha yetu. Wewe ni msaada wetu, wewe ni tumaini letu, wewe ni kimbilio letu, uko wa ajabu tena unatosha Bwana. Asante kwa fadhili zako, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, tunajiwacha mikononi mwako Baba, tukialika nguvu zako, tukialika uwezo wako kuwa pamoja nasi. Neema yako iwe tele kwa jina la Yesu, amen. Bwana apewe sifa. Tunashukuru Bwana kwa neema yake kwa muda kama huu ambao ametupatia tena kuwa hai. Kwa hiyo bila kukawia, tutakwenda kuingilia katika somo letu, yaani sept lois pour la prière, yaani sheria saba zinayofanya maombi yapate kupata pia majibu. Unajua, katika mazingira ndani ya nature kuna loi ya nature, pia katika ulimwengu wa roho kuna loi za kiroho. Unajua, ili kwamba upande shamba inahitajika ujifunze pia sheria ya mazingira, mambo yanakuaje, ili kwamba upate kuvuna siku zijazo. Leo tunasikia watu wanaomba sana, lakini majibu hayako na majibu mengine madogo sana. Ni kwa sababu watu pia hawakufunzwa wapate kujua ya kwamba hata katika mambo ya Mungu kuna zile ambao ni masharti ambao zinahitajika ili kwamba mambo tunayoyafanya tupate kuona matokeo yake na tupate kufurahia mambo tunayoyafanya. Yaani ni kusema hata maombi ili yapate kuwa na matokeo mazuri, kuna mambo ambayo inahitajika kuyafanya na sisi kama Wakristo inahitajika kuyajua vizuri ili maombi yetu yawe na jibu. Inahitajika tujue kwa nini yatajibiliwa, njia gani yatajibiliwa. Tusiombeombe tu kuomba kama watu wanaopiga ngumi hewani. Bwana apate kutusaidia sana. Na ya kwanza tutazungumza shurti ya kwanza ambayo nitaita shurti, naita la loi spirituelle d'un cœur pur. Amen. Bwana atusaidie. Hii ni jambo la kwanza ambalo kila anayeomba inahitajika ajue na liwe ndani ya moyo wake. Unajua, watu wengi wanafikiri ya kwamba Ukristo ni kama vile, sijue niseme nini, ni zoezi tu ya dini. Kuna watu wengi wanajua ya kwamba mbele waombe wanasukula macho, wanasukula mikono, migulu, wanasukula fasi yote kuko matundu, aseme ndio wanajitakasa. Ndio, hiyo ni usemi wa dini yao, lakini wengine nao wamebadilisha mambo ya Ukristo. Wengine wanajua wanapofika kanisani, hapo ndipo sasa watasema mambo mambo, watafanya maungamo, lakini ndani ya mioyo yao hawako tayari kuacha paske ili kwamba tufunguliwe na mambo fulani, maisha fulani, inahitajika ndani ya moyo tuwe na uamuzi wa kujitenga na kuacha yale mambo. Hapana kusafisha tu dhamiri zetu, kukalme conscience yetu. Tunaimba nyimbo za huruma na unazisikia watu wanaziimba mwanzo ya ibada, wanaziimba katikati ya ibada, wanaimba mwisho ya ibada. Ibada yote inakuwa ya maungamo. Kwa sababu gani? Watu wana matabia tu ya kusafisha dhamiri, ila hawapendi kusafisha mioyo. Kusafisha za mioyo ni tofauti na maneno inayotoka toka kwenye milomo. Kutubu ya kweli inatoka ndani ya moyo. Kabla sijafikia mambo ya kutubu, acha tusome tusikie. Waibrania inasema neno moja hapa. Bwana apewe sifa sana. Approchons-nous les cœurs purifiés d'une mauvaise conscience. Le cœur purifié d'une mauvaise conscience.
Sio kama unanielewa mzuri. Yaani katika hali ya kumjogelea Bwana, tunapaswa kumjogelea Bwana na moyo ambao umesafishwa kwa dhamiri mbaya. Watu wengi wanapenda ingia ndani ya presence ya Mungu, lakini wanabaki katika dhamiri mbaya. Shurti ya kwanza ambao Mungu anatuomba, tunaweza kujiswali swali hili: je, moyo wangu uko safi? Maana anayechunguza moyo, mioyo na viuno ni Mungu. Wanadamu wanaweza kukuona wanasema huyu kabisa ni Mkristo mzuri, iko bien, anapenda mambo ya Mungu, lakini Mungu anayeangalia ndani, ambaye uko na kuyafanya kwake maombi, iko naangalia ye ndani yako, haiko saa mwanadamu mwenye unaweza kudanganya na kumuonesha nje, kumbi ndani kumeoza. Ndio maana inahitajika tuangalie vizuri tunapokuja ndani ya presence ya Mungu, tunakichunguza vizuri na kuangalia mambo yako namna gani. Acha nisome hapa kwa Swahili, inasema hivi, Waebrania hapa 10, hapa ninapasoma 22, Hebreu 10:22, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Turudilie tena, na tukaribie wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Hii ni neno la Bwana linalosema hivi. Na ukiangalia wale ambao ni Wafaransa, hii andiko utasikia usemi wake kwa Kifaransa, aseme Hébreux chapitre 10 verset 22, inasema hivi: approchons-nous avec un cœur sincère, un cœur sincère. Bwana tusaidie sana. Unajua watu wengi wamekosa sincerite ndani ya mambo ya Ukristo. Mtu anaweza kuwa iko mbele ya presence ya Mungu, me anajua kwamba anaishi mu desordre ya ajabu, me anapenda ainue Mungu. Hana besoin tu ya maneno yanatoka mkinywa yako. Watu wamefundisha watu Mungu vibaya, wamewalimite ku maneno ya vidomo, lakini Mungu anayechunguza mioyo anatuambia approchons-nous avec un cœur sincère dans la plénitude de la foi. Kwanza le cœur sincère, tutazungumza hiyo chini, plénitude ya foi, le cœur purifié d'une mauvaise conscience et le corps lavé d'une eau pure. Bwana tusaidie. Et cette eau pure, la parole de Dieu ni eau, nayo ni maji inayosafisha. Roho Mtakatifu pia ni maji, alikuwa mfano ya maji. Neno la Mungu ni maji. Yaani ili kwamba mtu aendee toba ya kweli, hata shawishika na kiongozi wala nini. Toba ya kweli inaletwa na watu wakiguswa na neno. Unajua kuna ingine maongamo ya zoezi ya dini ambao tunawatubisha tu watu wanapoingia ndani ya makusanyiko yetu wala machumba yetu ya maombi, yenye haiko di na kukutanana na neno ambalo ni maji inayosafisha. Watu wanaoendea kutubu na kuamua kuacha bila kisha kusikia neno. Basi ukisoma hata kwa Matendo ya Mitume, aseme Matendo ya Mitume aseme Petro aliposimama siku hiyo ya Pentekoste na kuhubiri, neno likawachoma. Sawa, aliguswa na neno, ndio akasema sasa tufanye na sie nini? Akawaambia ungameni, repentez-vous. Kwa hiyo tusijifanyie matekniki za kusafisha tu watu zamiri, lakini mioyo yao inabaki ile ile. Oh, unajua mbele uingie mchumba maombi upite kwa mtumishi utengeneze. Me ule mtu anakuwa pale anasema sema tu maneno, me haamue kuacha ile maisha yake, anarudia na ile ile difficulty yake. Bwana atusaidie sana. Amen. Daudi anasema hivi, si j'avais connu l'iniquité dans mon cœur, le Seigneur ne m'aurait pas exaucé.
Si j'avais connu l'iniquité dans mon cœur. Yaani inahitajika kuelewa jambo hili pia. Unajua uovu kama tunavyosema neno ni ndani ya moyo ndio mnatoka mambo yote. Ndani ya moyo ndio mnatoka uchafu wa kila aina, ndio mnatoka uharibifu wa kila aina. Kwa hiyo inahitajika kuangalia, ndio maana Biblia inasema linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Biblia inasema hivi kwa Swahili, Zaburi 66, Psalm 66 verset 18. Kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Haleluya. Si j'avais conçu l'iniquité dans mon cœur, le Seigneur ne m'aurait pas exaucé. Ukiona Mungu iko mwema sana, anatuonesha ya umuhimu. Unajua efficacité ya maombi. Maombi kitu itaifanya iwe na nguvu ni kujua kwamba shuti ya kwanza ambayo ni shuti ya usafi ndani ya moyo, moyo uliyesafishwa, moyo ulio un cœur pur. Amen, amen. Esaïe inasema hivi, aseme Dieu dit, aseme je détourne de vous mes yeux, je n'écoute pas. Yaani ni kusema nini? Zambi ndani ya moyo wa mtu, zambi ndani ya moyo inafunga masikio ya Mungu, inakata ushirika wetu na Mungu. Yaani haina maana kuomba ikiwa ndani ya moyo yetu zamiri zetu zinatuambia ndani mnafichwa zambi ambayo hatupendi kwa kukiri na kuacha. Yaani ya ukweli ingilikuwa ni kunyamaza kimya na kutulia na kutengeneza kwanza, ili kwamba maombi yetu yapate kusikilika na Bwana. Hapana fanya tu maombi ya dini dini ambayo haina matokeo yoyote, maana zambi imekujaa wewe. Biblia inasema hivi, nafurahia sana usemi huu, nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitasikia, mikono yenu imejaa damu. Muombapo maombi mingi, hata mupange 40 jours, 60 jours, Mungu hatasikia. Basi wadanganye. Ya kwanza ya kufanya ni kujua zile shurti za kiroho, ile maprincipe za kiroho. Nimesema mazingira na nature iko na maprincipe na maloi yake, na Mungu naye iko na masharti zake zenye inahitajika Wakristo wafundishiwe. Kwa nini unalialia? Wengi wanalia maombi yangu haishikake, Mungu anijibu yake. Je, umeendea sawasawa na vile Mungu anavyotaka? Isaya hii inasema hivi, aseme wale ambao ni Wafaransa, utaangalia katika Esaïe, Bwana tusaidie sana, chapitre ya kwanza verse ya 15, Biblia inasema quand vous étendez vos mains, je détourne de vous mes yeux. Quand vous multipliez les prières, je n'écoute pas. Vos mains sont pleines de sang. Quand vous-même vous multipliez vos prières, le problème ce n'est pas multiplier de prières, mais le problème c'est de prier selon les principes spirituels. Yaani haiko tu kuongeza ongeza maombi, lakini kuomba sawasawa na shuti za kiroho. Bwana atusaidie sana. Tuko pamoja tunapoendelea. Mungu akamwambia Yoshua, hiyo niliisoma siku zilizopita na niliyafundisha pale. Lève-toi, Israël a péché. Aussi les enfants d'Israël ne peuvent-ils résister à leurs ennemis? Je ne serai plus avec vous si vous ne détruisez pas l'interdit du milieu de vous. Alléluia. Alléluia. Même vos prières. Tunafika hapa, tunakwama. Watu wengi wanapenda uwaambie waombe tu, lakini usiwaambie wataomba namna gani.
Namna gani maombi yatakuwa na nguvu? Maombi ya namna gani Mungu anayakubali na kuyasikiliza? Biblia inasema hapa, unapoangalia hapa, l'Éternel dit à Josué, lève-toi. Pourquoi restes-tu ainsi couché sur ton visage? Kwa usemi mwingine, couché sur son visage ilikuwa ana kifudifudi akiabudu. Iko naomba Mungu, Mungu iko mbona tunapata haya? Vinyo ulisema haiko njibe tuko tunaona. Sio maombi ya watu wengi. Mungu venye ulisemaka haiko njibe tuko tunaona. Ulisema hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Ulisema Bwana adui atakia kwa njia moja, atarudi kwa njia saba. Ulisema tuombe Bwana tutapata. She tunaomba. Ndio wengine wanaimba sisi wakalomba lomba. Tunaomba mibaraka. Unasikia ile nyimbo ni nyimbo ilitokaka après mtu alishavunjika moyo. Sisi bakalomba lomba. Amen. Amen. Yoshua wakati yeye iko muesheke, sa vile yenye uko amo, unaanguka chini uko nalilia Mungu. Kumbe la probleme hautoshe kitu kenye kinaleta kwanza esheke, hauangalie maombi ya namna gani Mungu anayasikiaka. Yoshua alikuwa yeye anaomba avec sincérité, hayue kwamba le péché ile walifanya ilikuwa péché ya mtu moya, mais iligusa Israeli yote. Maana ile agano walifanya wote na Mungu, kama hawatagusa vyote vyenye Mungu aliwakataza. Yoshua anaanguka kifudifudi, anasema Mungu, na jina yako hii mkubwa, kama wanatumaliza itabakia na nani? Sina sisi tunatamalizika. Wengi hapa wako wanalia wanasema Mungu, tutamalizika sasa hivi juu ya nini? Hapana, probleme haiko ya Mungu. Mungu anaambia Yoshua, mimi nafurahiaka hapa, anasema Bwana tusaidie sana. L'Éternel dit à Josué, lève-toi. Pourquoi restes-tu ainsi couché sur ton visage? Israël a péché. Ils ont transgressé mon alliance que je leur ai prescrite. Ils ont pris des choses dévouées par interdit. Ils les ont dérobées et ils les ont cachées parmi leurs bagages. Aussi les enfants d'Israël ne peuvent-ils résister à leurs ennemis? Ils tourneront les dos devant leurs ennemis, car ils sont sous l'interdit. Je ne serai plus avec vous si vous ne détruisez pas l'interdit du milieu de vous. Haleluya! Hii ni usemi wa Mungu mwenyewe, iko anaambia taifa lake, anasema wako Mswahili ndio wanasema wako chini ya laana. Kusema Israeli wako chini ya laana ilikuwa jambo la nguvu sana, tena la uzito lile. Bwana akamwambia Yoshua, haya, inuka, mbona umeanguka kifudifudi hivi? Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililoagiza. Naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena, msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Bwana tusaidie ili kwamba maombi yetu yapate kujibiliwa. Jambo la kwanza, Mungu anamwambia Yoshua aache kuomba. Kwa nini? Kwa sababu hataendelea kuzungumza na nafsi ambayo inadumu ndani ya dhambi. Unajua, kutubu ndio itafanya mioyo yetu itakaswe kutoka dhambi. Ni jambo la muhimu sana ili tuwe na ushirika mzuri na Mungu. Repentance, kutubu ya kweli. Biblia inasema anayeficha dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye anayeziungama atapata nini? Atapata rehema, il obtiendra miséricorde. Kuna tofauti ya maungamo yanayofanyika leo ndani ya makusanyiko na kutubu. Mtu ambaye anatubu ni mtu mwenye anaamua kuacha ile njia. Shurti ya pili ambayo nitazungumzia kwa kipindi hiki cha kwanza ni shurti ya kiroho Ambayo ni ya msamaha, yaani ni kusema la loi spirituelle d'un esprit de pardon, un esprit de pardon. Watu wengi wanapenda waombe, lakini ndani ya mioyo yao hawana msamaha. Hawana nini? Hawana nini? Msamaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuangalie katika Biblia, tuangalia katika Marko 11. Et lorsque vous êtes debout, faisant votre prière, si vous avez quelque chose contre quelqu'un, pardonnez, afin que votre Père qui est dans les cieux vous pardonne aussi vos offenses. Mais chini tena ku 11:26 inasema, mais si vous ne pardonnez pas, votre Père qui est dans les cieux ne vous pardonnera pas non plus vos offenses. Hii ni usemi wa kibiblia. Marko 11 hapa siye kwa nini iko tofauti na hapa mkifaransa. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na nyinyi makosa yenu. Kila msimamapo kuna kuomba, condition nécessaire pour que la prière soit exaucée. Kila sasa unatafuta prière, unafanya unajiangalia ndani, kama uko na probleme na mtu unaanzia kwa kumpardonner. Yaani Mungu hapendi watu wajisurcharge, bakuye kwake wakizungumza na yeye, na huku wanaibeba mizigo ya zambi, wanawafunga ndani ya mioyo watu wengine. Kuna mtu iko nasema huyu mtu vyenye alinifanyiaka hata ikuwe nini sitamsameheaka. Naogopa sana watu wasiwe na esprit ya rancune ndani ya kanisa. Kama unasikia watu leo wanashikishana kumaparke na kunini, c'est parce que watu wengi hawaelewi maprincipe hizi za kiroho. Watu wako kanisani mebarancunier, ulimkoseaka ya 30 me angali na kuweka muro na anasema kama ni mbingu omwe nisingiage juu ya huyu mtu. Kuna mtu uko nasema vile na anajita Mkristo wala anaweza jita mtumishi, anafunga mtu ndani ya moyo. Unajua, ndio kuna mtu mweneza kwa hamutabakia fasi moya wala mazingira moya, me unapashwa msamehe. Bwana tusaidie sana. Na hii roho ya rancune inazoea kuwa sana kwa watu ambao wanaexerce sana mambo ya kimungu, wakikuwa na tena sincèrement, na wanatuhuzuria makazi zote za kiroho. Wengine wanajogelea hata meza ya Bwana, lakini wanaficha ile kitu ndani ya moyo wao, na wanaweza kuambia nisha kusamea bishesha pale. Kusamea haiko maneno, kusamea ni maisha. Kwa hiyo watu wengi wako bloke, hawaone mkono ya Mungu kwa sababu ndani ya mioyo yao hamuna roho ya msamaha. Mkristo wa kweli ni mtu ambaye anajaa msamaha. Usijifurahishe na kusema hata Mungu na atakomprendre maraba ana exagere trop c'est trop. Mie hii sita mimi nakatala hii moya, mimi naiwekiana tu na mimi sitamsameheaka hii moya. Msamaha ni kitu kinakufungua hata wewe. Jua ya kwamba wakati unafunga mtu ndani ya moyo utajiletea hata na magonjwa mengine. Magonjwa mengine naletwa juu ya ile machuki, ile hasira, ile mambo unaweka ndani ya moyo. Kuna watu wana vidonda, ndiyo najua umeumia, na ile maumivu hakuna mwenye anaweza sikia saa wewe. Me la kukuomba ni kufanya hatua ya msamaha, na ile hatua haiko wengi yote. Kama umeshindwa, fanya maombi, mwambia Mungu, hii kitu imenishinda, mimi naomba unisaidie, uniutie nguvu, uniwezeshe, mimi mwenyewe siweze. Unaona kama ce n'est pas facile. Mtu mwenye par exemple tuseme alikuwia baba, alikuwia mama. Nilisikia mambo moya ilinibariki sana, kama ni vraie histoire mtu mali nipayo iliyofanyika katika nchi za pembeni hapa, wakati zile za genocide. Kunilikuwa na ubiri Rwanda, mtu mwa mchungaji akaniambia kuna mama moya alimarke histoire, alikuwa anaombaka Mungu. Sasa mu genocide wakaua familia yake yote. Isa ya Gacaca hivi kwa wanasambisha ba genocide, Kulikuwa kiana mwenye aliidentifie kama aliuwaka mubatu yake, bakampoze ile question, tubafanye nini ukiana me banayua watamfanya nini. Sasa biko wanasambishwa, ule mama akasema, mimi nalomba munisamee, munipe huyu kiana akuwe mtoto wangu, paske sitazalaka tena na sina nguvu ya kuzala. Mimi najua hii ilikuwa kazi ya shetani mwa huyu kiana, maana mtu mweko normal hangifanya genocide sa vile ilifanyika Rwanda. Mtu mwenye iko normal hawezi kuua watu kama vile wanaua watu Beni, huku akidanganywa aseme anatumikia Mungu. Hiyo ni roho ya shetani. Shetani ndiye muuaji, Mungu haiko muuaji. Mungu hawezi tuma watu wauane kwa jina lake, na kila dhehebu itaambia watu wanaua watu kusudi waende peponi, wanawadanganya. Malheureusement wanasema peponi, mimi habaseme mbinguni, paske peponi kuna ulimwengu wa roho ya giza. Hata peponi iko tofauti na mbingu. Mbingu wanaoingia kule ni watu ambao wamesamehewa, watu ambao wamesamehe pia, watu ambao wametakasika. Ule mama akafanya akamarke histoire, bikashindikana, bakaenda mpaka ku viongozi wote wakamuona sa folle, bakamupima bakakuta iko normal, bakamupa ule garçon. Nilisikia usemi ya kwamba ule mama, ule kijana akamjengea nyumba, ule mama walimuowea na njoo mwenye iko naye amemzalia watoto, ndio anawaita wajukuu. Kwa sababu unajua ile ni dimension ya yule ya kiroho. Kama mtu anaweza fika mu dimension ya ile, Mungu anapenda tuende kwenye watu normal hawezi enda, na tukishindwa, Biblia inasema kuna msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Ukiwa na ile predisposition ya kusamehe, kuna mtu labda amekubaka, kuna mtu labda amekuua, amekuia mtu, ulikutana na situation mweka compliqué vie yako, na kama hauyasamehe ile situation itaendelea kuletea makonsekansi ndani ya maisha yako. Ndio maana la première des choses, ili prière yetu iwe efficace na ijibiliwe, il faut kwanza pardon. Nilisoma wakati boya, le pardon est une puissance qui libère, qui libère. Ile kitabu wakati mwe ilivuma nyakati zilizopita. Le pardon est une puissance qui libère. Yaani wakati unasamehe mtu, hata wewe mwenyewe unajisamehe, unajifungua, unajiacha huru. Tuache maisha ya Ukristo hii ya dini. Watu wanaingia pamoja, wanaomba pamoja, lakini hawawezi hata kusalimiana. Wengine wanapeana masumu ndani ya kanisa. Hili yote ni kwa sababu watu hawana msamaha, lakini ni waspecialiste mujende, ni waspecialiste mu priere. Amosi inasema endesheni kwenu hata ibada zenu za dini. Bwana tusaidie sana. Kitu Mungu anataka aseme ni haki, na huwezi tembea ndani ya haki bila kuwafungua watu ndani ya moyo wako. Ule mama alimarkia watu. Bwana tusaidie sana. Hata iko ule mama tu. Unajua wakati biko wanaua Stefano, tuache Yesu, maana utasema yeye ni Mungu. Maana Yesu msalabani analalamika, Baba uwasamee, maana wayuwe walifanyalo. Wokovu na mambo yote ilitoka kupitia msamaha. Yesu angiomba anasema uangamize hii dunia yote, ingiangamia. Me akasema uwasamee. Kisha kuakomplir kazi yake msalabani, mimi nazoea kusema yenye ilikia kukuleta kutufungulia mambo yote tu, apare kusema yote imekwisha, ni ile kutuombea pardon. Manake jusqu'à présent Yesu anasamehe na anaweza kusamehe na wewe usamehe. Mais Stefano biko wanamuua, banamupiga majiwe, banapiga lijiwe, wanapiga lijiwe, anasema uwasamehe, akaiga bwana wake. Maana kila mwanafunzi mzuri anapaswa fanana na bwana wake. Ndio maana mitume waliitwa wanafunzi wa Kristo, les chrétiens, maana walijikomporte na walivivre. Exemple ni Stefano, anakufa saa bwana wake, hakufa iko natukana. Kuna watu leo anaweza kufa iko na talumana, mais Stefano sawa anampiga lijiwe, piga majiwe. Kwanza ile pardon ndio iligusa hata iliparticiper kwa wokovu ya Sauli, parce aliona mtu wa tofauti. Maana ile siku mwenye alikuwa anakamatishana watu manguo ilikuwa Sauli, huyu mwenye alikuwa kuwa Paulo iko natumikia dini kwa kuua watu kama hao watu wanaoua watu Beni, lakini wanahitaji wokovu, wakutanane na Yesu kusudi watoke mwa ile mapepo. Biblia inasema sasa iko napiga majiwe pa yeye anasema wasamee, hawajui venye viko wanafanya. Akaona yeye omemoma akaona maono, mbingu zinafunguka, Yesu anaekala ku droite. Waze mtu yuko napigwa majiwe, yeye iko naona maono, parce que ndani yake haiko mu vie normale, alisha dépasser vie ya rancune.
Unajua kuna mambo mengine hautaaccede yako kama hauyadepase via rankine, kama ungali mtu hauna msamaha, unatembea bila msamaha, uko na vitu ulifunga maisha yako ulisema hautaachaka. Tunasema kuna masharti za kiroho, des principes ou des lois spirituelles zenye zinafaa uzitembelee ndani ili uone matokeo ya priere kwa maisha yako. Wasikutie tu majene na mamafungo, watakutesa bure. Inahitajika ujue namna ya kuomba na utaomba vipi na utatembea namna gani katika maisha ya Ukristo. Kwa hiyo tumefika kwenye mwisho wa kipindi hiki. Labda umesikia neno hili limegusa moyo wako na unasema, Baba, na mie niko na mambo ambayo nifaa nitengeneze. Nasikia kwamba hili neno ni la kwangu, maana hadi sasa kuna watu nafunga ndani ya moyo. Hadi sasa kuna mambo ninayafanya nikiomba sana, ila sione matokeo. Nimegundua ya kwamba moyo wangu hauko safi, hautakuwa safi pia kwa sababu ninafunga watu ndani ya moyo, na dhambi yoyote ile inaweza kuzuia maombi yako yasimfikie Mungu, maana Mungu anasikia maombi ya waliotakasika. Kwa hiyo ikiwa unaweza kusikia na utakuwa tayari, unaweza kuomba pamoja na kuambia Bwana, ninakuja kwako ili kwamba nami unisamee, niwezeshe Bwana kuomba vizuri ili maombi yangu yapate kusikilika. Na huyo unanifuata na huko unanisikiliza, acha tuombe basi pamoja. Tunataka kuomba pamoja na wewe Baba, katika jina la Yesu. Uko Mungu wa uweza ambao umelituma neno lako kwetu, umelituma neno lako kwa dada huu, kwa baba huu, kwa taifa lako, kwa watu wako, ili kwamba wapate kusikia. Maana umesema Bwana ya kwamba umetuagiza tuwe wenye mioyo safi, umetuagiza kuwa na roho ya msamaha, tutoshe uovu ndani ya maisha yetu ili maombi yetu yapate kujibiliwa. Namwombea msikilizaji huu, namwombea mshirika, naomba neema yako iwe juu yake Baba, muwezeshe kuwa na roho ya msamaha, mufungue na vifungo vyote ambavyo vimefunga maisha yake, kazi zote za shetani juu ya maisha yake zipate kuanguka chini. Neema yako ya upekee ifanye kazi ndani ya maisha watu wako Baba, tuwezeshe, maana sisi wenyewe hatuweze. Mkono wako wa nguvu tuwezeshe Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kazi umeifanya, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tutafurahi kuwa tena pamoja nawe kwa kuendelesha somo hili kwa kipindi kijacho, na kutakia baraka zake Mungu wetu, neema yake na uweza wake upate kuambatana nawe popote unapokuwa na katika muda huu. Bwana awabariki kwa kusikia neno lake.